Kati ya wanyonge nimtumikie yeye. Tazama amenichagua kati ya viumbe nimwimbie yeye. Nitashangilia, sitaona haya, nitaruka kama ndama. Ah, nami nitayatangaza bila woga matendo yake kwa mataifa. Nitashangilia, sitaona haya, nitaruka kama ndama.
Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii. Leo tupo Jumapili ya tatu ya kipindi cha kawaida cha mwaka B. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 20. Ni Injili inayohusu Yesu anawaita wavuvi wanne. Ndugu zangu katika Kristo, Jumapili iliyopita, kama tulikuwa tunafuatilia vizuri, Jumapili iliyopita pia tuliona habari za Yohane Mbatizaji akiwaonyesha wafuasi wake Yesu Kristo ambaye ni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Nao hao wafuasi wake, mmoja wao alikuwa ni Andrea, ambaye baadaye alienda kumpa taarifa pia ndugu yake Simoni, akampeleka kwa Yesu. Yesu akampa jina la Kefa. Leo tunaona habari hiyo hiyo, lakini kama ilivyosimuliwa na Marko. Marko katika simulizi lake la mitume wa kwanza kabisa ambao walimfuata Yesu, anaanza kukuhadithia jinsi gani ilivyotokea. Yeye kwa yeye anaona kwamba baada ya Yohane Mbatizaji kuwa gerezani, manake tayari alikuwa amemaliza kazi yake, sasa yuko gerezani, maana baada ya gerezani hatoki tena, atakufa huko huko kukatwa kichwa. Ni kama vile alivyokuwa anasema, mimi itabidi nishuke ili basi aweze kupanda yule ambaye ndiye yule ambaye nimekuja kumwandalia njia. Sasa tunaambiwa tayari Yohane Mbatizaji ameshafungwa na hata wafuasi wake bila shaka wamesambaratika kwa sababu hiyo. Yesu unaambiwa amekuja Galilaya, akaja Galilaya akaanza kufundisha, akaja Galilaya akaanza kuhubiri kusema kwamba yametimia, kusema wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Alipokuwa anapita kando ya ziwa, alipokuwa anapita kando ya ziwa Galilaya, anawaona Simoni na ndugu ya Andrea wakiwa wanavua samaki kwa wavu, na Yesu anawaambia, nifuateni, nitawafanya ninyi wavuvi wa samaki, wavuvi wa watu. Wao wanaacha nyavu zao na kila kitu, wanamfuata Yesu. Haifanani sana na ile ambayo tusikia simulizi la Mtakatifu Yohani, labda kutokana na jinsi gani walivyokuwa wanaandikia, tegemea na Yohani alikuwa anawaandikia kina nani, na Marko alikuwa anawaandikia kina nani. Marko alikuwa anaandikia jamii ambayo ni jamii ambayo ilikuwa inahusiana sana na mambo, shughuli zake nyingi zilikuwa shughuli za uvuvi. Kwa hiyo katika kuandikia wao, kuwapa kuonyesha jinsi gani mitume wa kwanza waliitwa wakiwa kwenye shughuli zao za kawaida za kila siku, ilibidi ajenge mandhari, ajenge mazingira ya kuonyesha kwamba hata wale watu walikuwa wanaandika Injili, Mtume Marko, waweze kuelewa vizuri ni katika mazingira gani Yesu alianza kazi yake, hasa kwa kuita wale ambao wangefuata. Tunaomba Yesu akusongea, Yesu alisonga mbele zaidi, akitembea mbele zaidi, alimuita Yakobo na nduguye Yohani wana wa Zebedayo, ambao pia walikuwa kwenye mashua wakifanya kazi hiyo hiyo ya uvuvi, wakaacha kila kitu na kumwacha baba yao na wafanya kazi, wakamfuata Yesu. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, ya kwanza kabisa cha kama nilivyosema, kisitupe shaka, kisitupe shida sana kwamba kwa nini Yohani Mtakatifu Yohani anahadithia kwa namna nyingine na Mtakatifu Marko anahadithia kwa namna nyingine, kwa sababu walengwa ni tofauti. Kila mmoja anajaribu kujenga picha, kuijenga picha nzuri ya hawa jinsi gani mitume wa Yesu wa kwanza walimfuata Yesu, ili basi ile public au tuseme wale ambao ni walengwa waweze kuelewa kiurahisi zaidi. Mfano, angalikuwa anaandikia Wachaga, asingeweza kutumia mfano wa uvuvi, kwa sababu pengine katika mazingira ya Wachaga uvuvi haufahamiki zaidi. Uvuvi sio kazi ambayo inafahamika sana. Labda angetumia mfano wa ukulima, angetumia mfano wa ukulima kwa sababu pale wanalima ukulima wa ndizi, wa kahawa na kadhalika. Angeenda kuwa ni mwambani mwa ziwa, au anaandikia watu ambao ni watu ambao wamezoea kuishi kulingana na uvuvi, watu wa kanda ya ziwa au kanda ya pwani, angewaandikia kama wavuvi. Inakuwa ni rahisi kuelewa zaidi jinsi gani. Cha msingi ni walengwa kuweza kutambua Wale walengwa kuweza kuelewa vizuri nini hasa ujumbe wa Injili yenyewe. Kuita wavuvi ni watu ambao walikuwa watu wanafanya kazi ya kawaida sana katika jamii. Watu ambao wanafanya kazi sio kazi ya hali ya juu, sio kazi ya kiofisi, sio kazi ya, ni kazi ambayo ni kazi ya kupambana. Mtu inabidi aingie kwenye maji, awe na subira, aweze kuvua taratibu mpaka atakapopata samaki, na akipata samaki tena samaki kwa ni kitoweo labda chake na kitoweo cha watu wengine na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ambayo ilikuwa inahitaji uvumilivu, inahitaji subira, lakini pia ilikuwa inahitaji kujitolea kwa hali kama unaweza kukaa muda mrefu kwenye maji ukijaribu kusubiri kupata chochote, no? Kwa hiyo Yesu anawaita watu kama hao, watu wa chini sana, watu wa kawaida sana. So watu labda watu husema labda ni watu wa hali ya juu, watu wenye kipaji maalum na kadhalika. Hapana, watu wa kawaida kabisa wanaishi maisha ya kawaida, maisha ambayo ni simple, maisha ambayo hayana makuu. Yesu anawaita hawa kuwa wafuasi wake. Haiti mtu ambaye ni mkamilifu, au mtu ambaye amesoma sana, mtu anafahamu hiki. Na anaita watu wa chini kabisa, watu ambao labda pengine kwenye jamii wangekuwa wanaonekana watu wa kima cha chini sana. Mvuvi ni mtu ambaye watu wengi hata hachukuliwi sana kama mtu wa maana. Kwa Yesu anaita hawa kwa sababu lengo lake pia lilokuja sio kwa ajili ya wakamilifu, ila kwa ajili ya wale ambao hawathaminiki, wale ambao hawaonekani ni watu kwenye jamii, ili basi waweze kupata thamani mbele ya Mungu, waweze kuwa na thamani pia mbele ya watu kwa kuitwa kwao, waweze pia kutambua kwamba nao pia wana nafasi katika Mungu. Haimaanishi kwamba kuwa na kazi ya hali ya chini basi kwamba wewe ni mtu ambaye hufai katika jamii. Yesu anaita watu kama, anawainua wale walioko chini. Hata watoto wa Zebedayo pia walikuwa ni wavuvi, ni watu ambao wanaishi kwenye maisha ya kutegemea uvuvi. Uvuvi unaweza ukaenda siku moja kuvua ukakosa, siku nyingine ukapata, ukipata unauza, usipopata basi ndio hivyo unabaki. Kwa ni watu ambao wa kima cha chini, lakini ambao wanatambua kabisa kwamba ili kupata inabidi ufanye kazi, uchape kazi, uwe mvumilivu na uwe na subira. Yesu anawaita Simoni na Andrea, Andrea na Simoni, na kuambia kabisa nitawafanya wavuvi wa watu, kwa sababu kuvua watu sio rahisi. Kuvua watu pia ni kazi ambayo inahitaji subira nyingi, inahitaji pia kutoka jasho jingi, inahitaji uvumilivu, kuweza kuwatoa watu katika maisha yao ambao wamezoea ya kila siku, ambao pia wameshaona kwamba hawezi kuacha, sio rahisi. Kwa hiyo ni kama vile kumvua samaki, sio rahisi kumvua samaki, kumtoa kwenye maisha yake, kwenye maji, kwenye maisha ambayo amezoea, kwenye maji ambayo amezoea, kwenye ile dunia yake, sio rahisi. Kwa hiyo kumtoa binadamu pia katika maisha aliyozoea, katika dunia yake, sio rahisi. Ni kama vile uko samaki. Inahitaji uwe mvumilivu, inahitaji uwe pia uwe na subira, inahitaji uwe na subira ya hali ya juu ili kuweza kumsaidia mtu kutoka kwenye ile dunia aliyozoea aweze ingia kwenye dunia mpya, dunia ya mwanga, dunia ambayo Yesu Kristo anatualika kuikumbatia na kuishi. Kwa hiyo anawaambia kabisa hawa mitume kwamba nitawafanya, nifuateni, nitawafanya wavuvi wa watu. Nao wanaacha kila kitu wanamfuata Yesu Kristo. Kwa ndugu zangu katika Kristo, leo hii sisi kama tumeshakuwa wafuasi wa Kristo tunaalikwa leo kuwa wavuvi wa watu. Tunaalikwa leo kutambua kwamba tuliitwa sio kwa sababu tunastahili, tuliitwa sio kwa sababu sisi ni watu wema sana, tuliitwa sio kwa sababu ni wakamilifu, tuliitwa lakini kwa sababu sisi ni watu wa chini tu, watu wa kawaida kama wavuvi wa samaki. Na Mungu amependa kutufanya hivi tu wavuvi wa watu. Sasa je, tunavua watu? Au tumeridhika tunaendelea na maisha yetu, tunataka hata kuvua watu? Au hatuna ule ujasiri wa wavuvi, wa kuwa na uvumilivu, wa kuwa na subira mpaka uweze kuvua samaki mmoja, wawili, watatu na kadhalika? Tunapaswa kujifunza na huu jinsi Yesu anavyoita wanafunzi wake, lakini pia zaidi kuelewa kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Huku kuvuliwa, huku kuitwa kumfuata Yesu Kristo kunaendana pia na alichokisema, tubuni na kuiamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubu na kuiamini Injili, maana Yesu Kristo amekaribia katika maisha yako, anagonga mlango wa maisha yako, anataka kukuondoa katika hali yako ambayo umezoea ni hali ya kawaida ya dunia ya kawaida, ili uweze kuingia katika hali mpya, hali ya mwanga, ukiwa kama mfuasi wake. Mungu akubariki sana na kutakia Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Nitashangilia, sitaona haya, nitaruka kama ndama, nami nitayatangaza bila woga matendo yake kwa mataifa.
Shangilia, sitaona haya, nitaruka kama ndama. Nami nitayatangaza bila woga matendo yake kwa mataifa.